Tabora pengine msimu huu unaweza ukawa sio rafiki kwao kama ambavyo msimu uliopita ulikuwa kutokana na kutofanya maandalizi mapema, ama pengine unaweza ukawa mzuri kwa sababu labda kuna kitu wanakifanya ambacho sisi pengine hatukifahamu, lakini kwa ambavyo tunavifahamu mpaka sasa hawajaanza maandalizi ya kambi yao kwa ajili ya msimu ujao, na zikiwa zimebakia siku kadhaa tu tuende pale 16 Agosti.
Mimi nafikiri inaweza nikawa nawaza tofauti. Mimi siamini kama Tabora hawajaanza kambi. Ila kwa sababu wana kesi ndio maana nafikiri wameamua kufanya confidential, lakini kwangu mimi naamini Tabora hawezi wakawa hawajaanza mazoezi mpaka leo. Na wachezaji wapya hawawezi kutambulishwa hadharani kwa sababu ukipiga picha wako mazoezini maana yake wanatakiwa ku-unveil hao wachezaji wapya ambao wamewasajili. On the contrary, timu ina kesi ambayo inatakiwa kwanza ilipe ndio iweze kuruhusiwa kufanya usajili. Sasa maana yake wewe ukionekana picha zako mtandaoni, timu iko kwenye pre-season na wachezaji wapya wamesajiliwa, maana yake umepuuza shauri la FIFA walokufungia kwa kutakiwa kulipa madeni. Kwa hiyo wewe kumbe hujali kulipa deni la watu, unaendelea na mechi na maandalizi yako ya msimu kama kawaida, tena umeongeza wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Tabora wako kwenye maandalizi ya msimu kama kawaida, isipokuwa tu hawawezi kuyaweka wazi kwa sababu wanashikiliwa bado na swala la kutakiwa kulipa deni. Lakini kwangu mimi Tabora United sitamani hawakute waliowakuta msimu uliopita. Walicheza pungufu mechi yao ya kwanza ya ligi dhidi ya Azam, wakafungwa goli 4, hata mechi dakika 90 haikufika. Wachezaji wakajivunja, mechi ikakatikia katikati. Kwa hiyo Tabora United nafikiri kuna vitu haviko sawa kwenye namna ambavyo timu inaendeshwa, hususan kwenye eneo la management. Yaani kubadilika badilika kwa uongozi, nani ambaye anashikilia funguo za geto la Tabora United ndio mambo ambayo yamekuwa magumu. Kwa sababu angekuwa anajulikana nani mshika funguo, hii timu isingefika huku. Haiwezekani sasa hivi timu inaenda kuwa chini labda ya jiji au halmashauri, alafu timu inaonekana bado ina struggle, alafu ukiangalia watu ambao wamekuja kuichukua timu baadaye wanateseka na makosa ambayo yamefanywa na watu wengine. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi Tabora United wanatakiwa wajitathmini, wasiwakute waliowakuta msimu uliopita. Mimi ningekuwa
Lakini